Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamda ash-shakirin li ni'amihi المثنين له القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kujumuika tena siku hii ya leo katika darsa yetu ya tafsir, tukiendelea kuifasiri sura tukufu, sura bora, sura ambayo kwamba ndio yenye daraja na manzila na makana kuliko sura zingine zote katika Al-Qur'an Al-Karim. Nayo si nyingine ni Surat Al-Fatiha, kama ilivyoashiriwa katika hadithi iliyopokewa na Al-Imam Malik katika Muwatta kutoka kwa Abu Sa'id Ibn al-Mu'alla alipoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, ala ukhbiruka bi afdali suratin fil Qur'an, sikujulishi sura bora katika Qur'ani? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ni Surat Al-Fatiha. Ikhwata al-imani wal-Islam, Surat Al-Fatiha inaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Na kila mmoja akishika msahafu wake ataona aya ya kwanza ni Bismillahir Rahmanir Rahim, na baada yake imeandikwa nambari 1. Hii ni kuonesha kuwa Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika Surat Al-Fatiha, ni aya katika Surat Al-Fatiha. Na hii ni kauli ya madhehebu ya Imam Shafi na vile vile al-Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhuma. Ama kwa Imam Malik, Bismillah sio aya katika la, si katika Surat Al-Fatiha wala katika sura zingine. Kwa Imam Malik anasema Bismillah sio Qur'ani haswa, imewekwa tu ni kama alama ya kutofautisha kati ya sura na nyingine. Ama kwa Imam Abu Hanifa ni Qur'an, lakini sio aya katika Surat Al-Fatiha, isipokuwa huwekwa ni kama alama ya kuonesha mwanzo wa sura. Lakini kwa Imam Shafi Bismillah ni aya katika Surat Al-Fatiha, bali na katika sura zingine zote isipokuwa Surat At-Tauba, bara'atun min Allahi wa rasulih. Naam, katika Surat At-Tauba bismillah sio aya, na kule kutokuwepo bismillah katika Surat At-Tauba ni dalili tosha kuonesha kuwa bismillah ni aya katika kila sura. Lau ingekuwa bismillah inaletwa kuonesha tu kuwa sura fulani imemalizika na nyingine inaanza, basi na katika Sura At-Tauba vile vile ingewekwa hapo. Pia kunahitajia lengo hilo, kuonesha sura hii imemalizika, sasa inaanza nini? Inaanza Surat At-Tauba. Lakini kule kutowepo bismillah katika Surat At-Tauba ni dalili tosha kuonesha kuwa bismillah katika zile sura ambazo kwamba zimeanza bismillah, bismillah ni aya katika sura kama hizo. Naam. Na kwa kuwa ni aya katika Surat Al-Fatiha, ndo maana inasomwa kwa madhehebu ya Imam Shafi kwa sauti kama zinavyosomwa aya zingine. Imekuja katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu Surat Al-Fatiha ameita As-Sab'ul Mathani, Tumesema ameita saba kwa sababu ina aya saba, na ukizihesabu aya saba utazipata bismillah ndio ya kwanza, ikifuatiliwa na alhamdulillahi rabbil alamin ya pili, arrahmanir rahim ya tatu, maliki yaumiddin ya nne, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya tano, ihdina siratal mustaqim ya sita, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Hii ni ya saba. Hivyo idadi ya ayat saba inaingiana na nini? Na bismillahi ndani yake. Ingawa wale ambao kwamba wanakataa kwa bismillahi sio aya katika surat al-Fatiha, wanasema aya vile vile ni saba, lakini wao husimama katika sirata alladhina an'amta alaihim, husimama hapa, na hii haiendani na naghma ya Qur'ani. Qur'ani ina kitu kinaitwa muraat al-fasila, kuchunga kikomo. Vikomo Qur'ani inachunga vile vikomo vyake. Sasa ukisimama sirata alladhina an'amta alaihim, haiendani na vikomo vilivyotangulia ambavyo kwamba vina mad, kuna kuvuta ndani yake. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Sasa inakuja ukisema sirata alladhina an'amta alaihim, hakuna kuvuta, haiendani na vile vikomo. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa katika fawasil, katika vikomo kuna kitu kinaitwa muraati alfasila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vikomo vyake mara nyingi huwa ni vyenye kufanana, vinakwenda kwa pamoja hivi. Na ndio naona mara nyingine Harun hutangulizwa alafu akatajwa Musa, mara nyingine akatajwa Musa kwanza alafu akatajwa Harun. Katika sura Taha, qalu amanna birabbi Haruna wa Musa, akatangulizwa Harun alafu akatajwa Musa kwa sababu Musa inaisha na alif ambayo kwamba ni maksura, na ukifuatilia aya ambazo kwamba zilikuwa kabla yake na baada yake utaona zinaisha na alif kama hiyo, ndo akatangulizwa Harun alafu akatajwa Musa. Lakini ukija katika surat Al-A'raf utaona Rabbi Musa wa Harun, ametangulizwa Musa kwanza alafu akatajwa Harun. Kwa nini? Kwa sababu aya zinaisha na nun. Kwa hivyo Qur'ani inachunga vikomo. Ndio naona mara nyingine anatangulizwa huyu, mara nyingine anatangulizwa yule. Kwa hivyo hapa vile vile huwezi kusema sirata alladhina an'amta alaihim ukasimama ukasema ni kikomo, haiendani na yale yaliyotangulia na inayokuja pia. Wala dhalin, utaona pia ina nini? Inakuvuta. Kwa hivyo kikomo kiko katika nini? Wala dhalin. Vile vile ukisimama sirata alladhina an'amta alaihim utakuonekana kwamba umeyafanya haya maneno hayahusiani na ghairi almaghdubi alaihim, ambapo ghairi hii ni sifa ya hawa hawa alladhina. Aliposema sirata alladhina, njia ya wale ambao kwamba an'amta alaihim, umewaneemesha. Kina nani hao? Ndo hao ghairi. Kwa hivyo ghairi ni sifa ya nani? Ya alladhina ambao kwamba ni ism al-mawsul. Na kule sirata alladhina wenyewe wana lugha wanafahamu hii ni mudhaf ilayhi, sirata alladhina na mudhaf ilayhi na kwa ni majrur, ndio maana ghairi ikaja vile vile majruri kwa kasra. Kwa hivyo narudi pale pale, ni maneno mamoja yote ni aya moja kuanzia sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, alafu inaongezeka amin. Amin si katika Qur'ani, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja katika mafunzo yake kuwa mtakapo mukimaliza surat al-Fatiha museme nini? Museme amin. Ama imamu atakaposoma mpaka waladdallin mumalizie kwa kusema nini? Kwa kusema amin. Kwa hivyo surat al-Fatiha ni sura saba ama ni aya saba, ikiwemo ndani yake bismillahi arrahmani arrahim. Ama kuhusu swala la kuwa Mtume alikiisoma na masahaba ama la, kuna khilafu kati ya maulama, na ndo naona kwetu Mashafi tunaisoma, kwa wengine, kwa Imam Ahmad anaisoma lakini kwa siri, kwa Imam Malik haisomi kabisa na namna hiyo. Hii inatokamana na hadithi zilizokuja. Kuna hadithi ya kutoka kwa Anas ibn Malik anasema nimeswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na nimeswali nyuma ya Abubakar, nimeswali nyuma ya Umar, hawakusoma bismillahir rahmanir rahim. Ni hadithi na ni hadithi sahihi. Kwa hivyo maulama ambao kwamba hawasomi kwa sauti wameshika nini? Hadithi kama hii ya Anas ibn Malik.
Muhimu ni kwa unapokwenda sehemu hawasome bismillah kwa sauti, usifanye fujo, usipigizane kelele ama ukaanza kutaka kutoa maneno. Kuna wengine hufikia daraja ya ukosefu wa adabu. Siku zote tuwahimizana adabul ikhtilaf. Umekwenda sehemu hawasomi kwa sauti, fahamu pengine ni mahanafi, ni mamaliki, basi na ujue wana dalili yao. Ama upande wa pili vile vile ukifika sehemu wanasoma kwa sauti, vile vile kuwa na adab. Usiseme hawa wazushi, hawa wanaleta mambo ambayo kwamba mtume hakuyafanya. Na wao wana dalili yao. Huyo huyo Anas ibn Malik anapokea, Anas ibn Malik huyo huyo anapokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana yajharu bil basmala au bi bismillahir rahmanir rahim. Asema Mtume alikuwa akisoma bismillah kwa sauti. Na Anas ibn Malik huyo huyo katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari asema kanat qira'atuhu madda. Alipoulizwa kuhusu qiraa, kisomo cha Mtume, akasema kisomo cha Mtume kilikuwa ni cha kwenda polepole, yani alikuwa haendi mbio mbio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusoma kwake. Alafu akatoa mfano akasema bismillahir rahmanir rahim, alafu akaendelea. Kule kuanza na bismillah inaonyesha kuwa Mtume qiraa chake alikuwa akisoma nini? Akisoma bismillahir rahmanir rahim. Sasa hizi ni hadithi mbili za Anas huyo huyo, na ile ni hadithi moja ya kukatani ya huyo huyo Anas. Tutangulize mbili ama tutangulize moja? Hapo sasa mwenyewe utapima kama mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amekukirimu kwa fahamu, utapima, utaangalia, utachukua huko kwenye mbili ama moja. Lakini umekinaika na moja, mwenye kushika mbili usimtolee maneno. Umekinaika na hizi mbili, mwenye kushika moja usimtolee maneno. Huku vile vile kuna hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu anha ambayo kwamba imepokewa na al-Imam Abu Daud na al-Imam At-Tirmidhi na al-Imam Ahmad ibn Hanbal na al-Imam Ibn Khuzaima na vile vile Al-Baihaqi na vile vile Al-Hakim na wengineo. Ummu Salama radhiyallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, asema kiraa cha Mtume sallallahu alayhi wasallama kilikuwa katika swala, ama Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma katika swala akianza na bismillahi arrahmanir rahim, na hadithi ni sahihi kabisa, haina maneno. Alikuwa akianza na nini? Na bismillahir rahmanir rahim. Huyu ni mama wa waumini, ni mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hawezi kusema isipokuwa lile ambalo kwamba ameliona katika nini? Katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na amesema kisomo cha Mtume katika swala, ili sije shubha mtu akasema pengine hapo ni kisomo cha nje ya swala. Ametia neno haswa fi salati, katika swala kisomo chake cha Mtume kilikuwa vipi? Akisoma bismillahir rahmanir rahim, alafu alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho wa nini? Mpaka mwisho wa sura. Na vile vile kuna hadithi ya al-Imam iliyopokewa na al-Imam al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra na vile vile al-Imam ad-Daraqutni kutoka kwa Abu Huraira, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, idha qara'tum alhamdulillahi rabbil alamin faqra'u bismillahir rahmanir rahim. Mkisoma alhamdulillahi rabbil alamin, yani surati al-Fatiha, musome nayo nini? Bismillahi arrahmanir rahim. Mtume akaendelea kusema fa innaha ummul kitabi wa ummul qur'ani was-sab'ul mathani. Hakika hiyo surati al-Fatiha ndo ummul kitab na ndo as-sab'ul mathani na ndo ummul Qur'an kama tulivyoashiria katika durusu zilizopita. Alafu akamalizia kwa kusema wa bismillahir rahmanir rahim ihda ayatiha, na bismillahir rahmanir rahim ni moja katika aya za surat al-Fatiha. Kwa hivyo zipo dalili nyingi zinazothibitisha vile vile kwa bismillah ni aya katika surat al-Fatiha. Kwa hivyo ikiwa ni aya katika surat al-Fatiha ni isomwe kama vile zinavyosomwa aya zingine. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ameanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya kama hii kwa ba. Ba katika lugha ya Kiarabu ina maani mbalimbali. Maulama wanatuambia hapa inaweza kuja kwa maana ya isti'ana, ya kuomba msaada. Yani mtu unapoanza jambo lako kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, unakuwa unaomba nini? Unaomba msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi jambo lako kama lile. Na vile vile huja kwa maana ya musahaba, yani kushikamanisha, kuambatanisha. Ni kwa mimi nafanya jambo langu hili naliambatanisha na nini? Na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusudio ni nini? Nipate baraka ya jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo kama hili. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuambia katika hadithi yake, kullu amrin dhi balin la yubda'u bi bismillah fahuwa aqta au abtar au Ajdham. Imekuja kwa maneno matatu kama hayo ambayo kwamba yote inamaanisha kukatika. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, jambo lolote ambalo kwamba ni la muhimu halianzwi kwa bismillahir rahmanir rahim, jambo kama hilo huwa nini? Ni lenye kukatika baraka. Na katika baraka katika nini? Katika jambo kama hilo. Kwa hivyo inakuja vile vile kwa maana ya nini? Ya musahaba, ya kuliambatanisha ili kupata baraka ya jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo anavyotakikana mu'min. Kila jambo lake atakikana aanze na bismillahir rahmanir rahim ili Mwenyezi Mungu amtilie baraka katika jambo kama lile. Tunaghafilika wengi mpaka katika kula utaona mtu hali na bismillahir rahmanir rahim, ambalo kwamba ndo jambo ambalo ukisahau yote basi ukumbuke katika kula, lakini katika kula alafu baadaye utapata mtu anakuambia bana, sijashiba mimi. Utashiba vipi na unkula na mashetani? Ungekuwa mpiga bismillahir rahmanir rahim kile kidogo kingekutosha, lakini hujapiga bismillah utateremka hata na kilo 2 za mchele hutoshiba. Naam, bismillahi arrahmanir rahim. Na mtu akizoea mambo yake kuanza na bismillah huwa inamkinga hata na maasi. Kivipi? Ikiwa wewe kile jambo lako ukianza utaanza na bismillah, ukija katika maasi, kwa mfano umekuja wataka kunywa pombe, waliyadhu billah, mtu umeshika hivyo ndani maji wataka kupiga bismillah, ukikumbuka hili ni pombe na mimi namtaja Mungu, Mwenyezi Mungu halipendi hili, nitaliweka kando. Kwa hivyo inakusaidia ile bismillah katika kuepukana na nini? Kuepukana na maasi, ikiwa ni mtu ambaye kwamba unalazimiana nayo na unashikamana nayo. Bismillahir Rahmanir Rahim hufupishwa katika neno basmala. Mara nyingi utasikia basmala. Hii basmala ni ufupisho wa nini? Wa bismillahir rahmanir rahim, na hii katika lugha inaitwa an-naht, yani kuchongwa neno na kufupishwa badala ya neno refu. Kama hauqala ni ufupisho wa la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala ni ufupisho wa hayya ala salat, na namna hii. Na inasemekana wa kwanza alioanzisha ni al-Imam Az-Zamakhshari. Ilikuwa hakuna uslubu huu wa kufupisha maneno wakati wa Mtume wala wakati walokuja baada yake maswahaba na tabi'in. Ilikuja baadaye wakati wa al-Imam Az-Zamakhshari, yeye ndo wa kwanza aliposema shabbahuhu bi khalqihi fataharabu shan'a al-wara faqalu bil balkafa, akatumia neno balkafa akikusudia bila kaif, anafupisha neno bila kaif kwa kutumia neno balkafa. Yeye ndo wa kwanza, baadaye akawa sasa yanafuatia. Mtu anakuja anaangalia bismillah nitaifupisha vipi? Nitaita basmala. Hayya ala sala nitaita vipi? Nitaita hayya ala. La haula wala quwwata illa billah nitaita vipi? Nitaita hauqala, na namna hiyo. Kwa hivyo bismillahir rahmanir rahim inaitwa vile vile nini? Basmala. Naam. Imeanza na be, tumesema ba inakuja kwa maana ya isti'ana na inakuja kwa maana ya musahaba. Na ba kama hii maulama wengine ingawa wamesema ni asli katika neno hili, yani bismi ni neno moja, lakini hiyo ni kauli. Iko kauli ya pili ambayo kwamba ina nguvu zaidi ni kwa ba sio asli, isipokuwa imeshikamanishwa kwa sababu maneno ya Kiarabu hayapendezi kuanzwa na harufu, na be ni harufu, be ni harufu. Maneno ya Kiarabu kwa sampuli tatu, kuna ism na kuna fi'l na kuna harf. Kuna jina noun na kuna nini na kuna verb fi'li na kuna nini harufu. Katika hurufi ni ba, na maneno ya lugha ya Kiarabu mwanzo hayapendezi kuanza na nini? Kuanza na ba. Ndio maana ikashikanishwa ile ba na nini na ism, na ndio unaona ile alifu inayokuja ism inaanza na alif, ni alif alafu sin alafu mim. Sasa ilipokuwa imeshikanishwa ba na ism, ikabidi ile alif iondolewe, ikapelekwa wapi? Ikawekwa alama ya kuonesha kuwa kulikuwa na alif. Ukiangalia be ya bismillah utaona imepanda juu kidogo, tofauti na be zingine zote katika Qur'ani. Angalia be zote utaona lile jino lake ni dogo tu, lakini be ya bismillah utapata imekwenda juu kidogo. Kwa nini? Kwa sababu inafidiwa ile alif ambayo kwamba ilikuwa inakuja baada ya be. Na ukitaka kuiona hiyo alif, ukienda katika surat al-Alaq, iqra bismi, utaona baada ya be imewekwa hiyo alif. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu kule si mwanzo wa maneno, kule tayari kumetanguliwa na nini? Na ikra. Ndio maana be ikawachwa na alif yake, lakini huku alif imeondolewa ikashikamanishwa bismi. Naam, na be yenyewe umesema ndio yenye kubeba Qur'ani yote, kama wanavyosema maulama katika lataif zao, wanasema Al-Qur'an Al-Karim yote iko katika surati Al-Fatiha, na surati Al-Fatiha yote iko katika bismillah, na bismillah yote, bismillahir rahmanir rahim yote imebebwa na nini? Na be, kile kitone kilioko chini ya be.
Kile kitone kimoja kilioko chini ya be, yani inajulisha nini? Wahdaniya, kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio gharadhi ya kuletwa Qur'ani, ni kwa sote tufanyeje? Tuwe na tauhid, tumpokeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na be kama hii imekuja kwa kasra, haikuja basmi wala busmi, imekuja bismi. Kwa sababu gani? Kasra siku zote ni ya chini. Hapa ni ishara tuambiwa kuwa siku zote unapoanza jambo lako na ukataka msaada kwa Mwenyezi Mungu na ukataka baraka yake, basi jiweke chini, sio kujiinua. Muislamu hutakikani ujifurishe kifua na kujiinua na kujichukua, la, siku zote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujiweke chini. Na ndio maana maulama wa tazkia wanasema tumezunguka katika milango ambayo kwamba inamfikisha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukapata milango yote imefungwa, ama milango yote ina zahma, watu wengi ndani yake. Mlango wa swala wa kufikisha kwa Allah, lakini unjaa zahma, watu wanaoswali wengi. Mlango wa zaka, wanaotoa zaka wengi. Lakini wanasema tulipofika katika mlango wa inkisar, mlango wa kujiteremsha, kujiweka chini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumepata hakuna zahma, ni wachache ambao kwamba wako ndani yake. Hii ni alama kuonesha kuwa wengi katika wanadamu wapenda nini? Tarafu, wapenda kujiinua, hawapendi kujiweka nini? Kujiweka chini. Na mu'min siku zote atakikana ajiweke chini. Ibn Athaillah Sakandari anasema katika hikam zake, idfin wujudaka fi ardi al-khamuli fama nabata mimma lam yudfan la yatimu natajuhu, jizike chini katika ardhi ya kutopenda kuonekana na kutopenda shuhra na kutopenda kujulikana. Yani usipende ile shuhra na kutaka kujulikana, jizike chini ya ardhi ya kutopenda kujulikana. Kwa nini? Asema fama nabata mimma lam yudfan la yatimu natajuhu, chochote ambacho kwamba kitamea na hakijazikwa, ile mbegu haijatiwa chini ya ardhi, hakitoi mazao hicho, kitainuka kidogo, kile kijimti kitaanguka, kitakufa. Kwa nini? Kwa sababu haikuzikwa chini. Ingezikwa ile mbegu chini, ingekuwa nini? Mizizi imekita chini ya ardhi, mti ungesimama kisawasawa. Kwa hivyo kila ukijizika chini, ukijizika ukajiweka chini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo unainuka daraja yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man tawadhaa lillahi rafa'a. Yoyote ambaye kwamba atatawadha, atajiweka chini akawa na tawadha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atamuinua mtu kama huyo. Bismillah. Ismu ni neno ambalo kwamba latokamana na neno sumu, ama ina maana ya sumu, ujuu, na wengine wanasema ina maana ya sima, kwa maana ya alama. Yani unapopewa jina inakuwa ni alama kukujulisha fulani, yani ukitajwa lile jina ni alama ya kujulisha aliyekusudiwa ni fulani. Bismillahi, bismillah. Haikuja billahi ikatiwa neno bismi. Kwa sababu gani? Kwa sababu jambo la kwanza ni kutaka kuonesha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaweza kumtambua kwa kupitia majina yake na sifa zake, sio kupitia dhati yake. Kuna wengine huvuka mipaka wakataka kujua dhati ya Mungu, Mwenyezi Mungu upana wake ni vipi, urefu wake vipi. Sasa aanza kuingia katika mipaka ya akili. Sisi wanadamu tumezoea kuwa kitu kikiwepo tunajua Mungu yupo, sio? Kwa kuwa kitu kikiwepo mpaka kiwe na sehemu, kiwe na zama, na sisi tunataka kuchukua nini? Mipaka hiyo hiyo ama kanuni hizo hizo za kidunia za kibinadamu. Sasa mtu anza kufikiria, mipaka ya Mungu itakuwa ni kiasi gani? Sehemu yake kwa wapi? Mipaka ndugu yangu ni makhluk katika makhlukati la, katika viloumbwa na Mwenyezi Mungu ni mipaka, na sehemu ni katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usimpime Mwenyezi Mungu na vitu ambavyo kwamba amenini, ameviumba. Yeye yuko nje ya nini, ya viumbe. Mipaka, sehemu, sijui upande, zote hizi nini? Ni vitu ambavyo kwamba vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hahitaji vitu ambavyo kwamba ameviumba. Ukisema mpaka aweko na sehemu, ina maana kabla kuumba sehemu alikuwa wapi? Utaingia katika mashakili. Kwa hivyo mu'min hutakikani kufuatilia dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yukoje, yuko vipi, nini. Wewe tosheka na asmaullah. Ukishajua Ar-Rahman utamjua tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kurehema, Ar-Rahim ni mwenye kurahamu, Al-Karim ni mkarimu. Mtambue Mwenyezi Mungu kwa nini? Kwa zile asmaihi ama asmauhu subhanahu wa Ta'ala. Vile vile imetiwa neno bismi, imetiwa neno ismi kati ya be na lafdhul jalala Allah, ili kutofautisha kati ya yamin na tayammun. Kuna yamin kiapo na kuna tayammun kuomba baraka.
Ama kutaka kutabaruku. Ukisema billahi, billahi ni yamin, ni kiapo. Tupo pamoja? Billahi mara nyingi hutumika ukusudiwa nini? Yamin. Sasa ili itofautishe kati ya hii yamin, kiapo, billahi, kuna tallahi, wallahi, hizi zote ni nini? Ni viapo. Ili kutofautisha kati ya hichi kiapo na tayammun, kutaka nini? Baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio kaongezwa neno ismi. Kwa hivyo ikawa bismi Allah au bismillah. Allah ni lafdhul jalala, Allah ni al-alam au alamun ala dhati alwajib alwujud, ni jina cha Allah, la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jina pekee ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelifanya ni lenye kukusanya majina yengine yote. Kila jina katika majina ya Mwenyezi Mungu linajulisha ahadihi, linajulisha maana yake pekee. Yani Al-Karim yazungumzia ukarimu tu, Al-Halim yazungumzia hilmu, upole tu, na namna hiyo. Lakini ukija katika Allah imekusanya maana ya majina mengine yote 99. Ndio naona ikaitwa bismillah, kwa sababu ungepata tabu kama ingekuwa kila jambo mpaka utumie jina lingine. Yani kwa mfano nataka ukarimu wake, ningesema bismil karim. Nataka rahma yake, niseme bismir rahim, na namna hiyo. Ingekuwa kila mtu sasa anapata tabu, mimi ninalolitaka nitafute jina katika majina ya Mwenyezi Mungu ambalo kwamba litaafikiana na hili ninalolifanya sahihi, ninalolianza sahihi. Ingekuwa mtu apata tabu, lakini umekewa bismillah kwa kuwa inakusanya yote. Wewe unasema tu bismillah kwa lolote lile ambalo kwamba unaanza kufanyaje kulifanya ama unaloliomba kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndio a'raful ma'arif, kama anavyosema mwanachuoni mkubwa wa lugha Sibawayh. Sibawayh anasema Allah ndio a'raful ma'arif, yani katika lugha ya Kiarabu na hao kuna kitu kinaitwa maarifa na kuna kitu kinaitwa nakira. Naam, na zile maarifa zipo sampuli kadhaa. Maarifa zaidi ambayo kwamba ichukua daraja ya juu kabisa ni nini? Ni neno Allah. Na ndio maana baada ya kufariki Sibawayh alionekana katika ndoto moja, katika waliokuwa karibu na yeye alimuota katika ndoto, akamuona katika hali nzuri ya starehe kama yuko peponi yani. Akamwambia, nini kilichokufikisha kufikia hapo, kilichokufikisha daraja hiyo? Akamwambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenisamehe madhambi yangu kwa sababu ile ya kusema Allah, ile lafdhul jalala, jina la Mwenyezi Mungu, kusema ndio a'raful ma'arif, imekuwa ni sababu Mwenyezi Mungu amenisamehe madhambi yote. Kwa hivyo Allah ndio a'raful ma'arif, na hili ni jina ambalo kwamba lina miujiza mikubwa sana. Yenyewe miujiza hiyo ni gani? Ni kuwa kila harufu ukisema utapunguza, maana iko pale pale. Ukitoa alif ya Allah inabakia lillahi, maana ni ile ile lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Sawa. Ukitoa lam ya kwanza itabakia lahu, itakuwa lahu mulku samawati wal ard, yamaanisha ile ile maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoa lam ya pili itabakia hu Allah, yabaki pale pale. Nini? Kuonesha maana anayekusudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo lilivyo lafdhul jalala, utakapolipunguza maana inabaki ni ile ile. Ar-Rahman. Ar-Rahman ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu, na Ar-Rahim vile vile ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yote yatokamana na neno rahma, yote yatokamana na rahma. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Hapa maulama wameleta tafsiri mbalimbali. Kuna mwenye kusema Ar-Rahman mwenye kurahamu wema na waovu duniani, Ar-Rahim mwenye kurahamu wema peke yake akhera, Ar-Rahman mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, Ar-Rahim mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Kila mmoja amejitahidi katika nini? Katika kuifasiri Ar-Rahman na Ar-Rahim, lakini muhimu ni kuwa Ar-Rahman, Ar-Rahim ni sifa mbili zinazotokamana na neno rahma, ama na sifa ya nini? Ya rahma, kurahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana rahamu, yeye ni Rahman na yeye ni Rahim. Nini tofauti kati ya Rahman na Rahim? Wanazuoni wa lugha wanatuambia sifa ikija kwa wazni wa fa'lan, Rahman, fa'lan, sifa ikija kwa wazni wa fa'lan la yufidu ad-dawam, wanasema haijulishi kudumu. Sifa ikija kwa nini? Kwa wazni wa fa'lan haijulishi kudumu.
Nini maana ya maneno? Ukisema mtu atshan, ana kiu. Atshan kama na atash, kiu. Atshan haimaanishi kudumu, yani kuna wakati una kiu, wakati wengine hauna kiu, ushaikata kiu. Ukisema jauan, una njaa, kuna wakati mwingine huna njaa, unakuwa umeshiba, unakuwa shabaan. Kwa hivyo sio siku zote wewe ni shabaan, umeshiba, wala si siku zote jauan, una njaa. Tupo. Kwa hivyo fa'lan, sifa yoyote ikija kwa wazni wa fa'lan haijulishi nini kudumu, ni kuonesha leo hapa uko katika hali hii na wakati mwingine utakuwa katika hali nyingine. Kwa hivyo Rahman haijulishi kwa nini Mwenyezi Mungu anadumu katika rahma yake, yani kwa kila mmoja. Kuna wengine wakifanya makosa Mwenyezi Mungu atawaadhibu. Ni kwa wengine wakimpiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamshirikisha, wakafanya maasi, Mwenyezi Mungu kwao hatakuwa ni mwenye huruma, atawaadhibu, atakuwa ni shadidul iqab. Kwa hivyo Rahman inajulisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni rahim, ama ana rahma kwa wengine, na kwa wengine ana nini? Anakuwa ni shadid al-iqab, anawaadhibu. Na ndio maana Sayyidina Ibrahim alayhi salam alipokuwa anazungumza na ammi yake Azar. Azar ni ammi yake, sio babake. Idh qala Ibrahimu liabihi, wengine huchanganyikiwa. Liabihi imekuja katika Qur'ani. Ibrahim alipomwambia babake Azar, baba hapa haikusudiwi baba mzazi, nakusudiwa ammi, kwa sababu ammi katika lugha ya Kiarabu huitwa baba hivyo hivyo, kama tunavyotumia katika Kiswahili, utasikia baba mkubwa, baba mdogo, akikusudiwa nani? Akikusudiwa ammi katika lugha ya Kiarabu hivyo hivyo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaongeza neno Azar. Ingekuwa kusudiwa na baba mzazi angesema wa idh qala Ibrahimu li abihi, ikatosheka. Lakini ameongeza Azar kukutaka kujulisha kuwa baba anayekusudiwa hapa si yule baba mzazi, ni baba ambaye kwamba ni Azar, ambaye kwamba ni ammi yake, sio baba mzazi. Tupo pamoja? Na ndio maana mustashirikuna wale wanaopenda kutia doa wa Qur'ani walikuja na shubha kama hii, wakasema vipi Qur'ani yenu inasema babake Ibrahim aitwa Azar, na tukisoma vitabu vya tarehe, vitabu vya history vinatuonesha kuwa babake Ibrahim akiitwa Tarah kwa he ama Tarah kwa he, alikuwa akiitwa Tarah. Sasa vipi Qur'ani isemeitwa Azar? Mbona Qur'ani yapingana na vitabu vya tarehe? Hii shubha waliileta mustashirikuna, maadui wa Uislamu. Hawana habari kuwa waliokusudiwa hapa sio babake mzazi. Babake mzazi naam, akiitwa Tara, lakini hapa aliyokusudiwa nani? Ni baba wa kumlelea ambaye kwamba alikuwa ni nani? Ni ammi yake Azar. Wa idh qala Ibrahimu liabihi Azar. Naam. Saidina Ibrahim alipokuwa anazungumza na yule ammi yake Azar ambaye kwamba alikuwa hataki kumwamini Mwenyezi Mungu, alikuwa ni mshirikina, alimwambia ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun minar rahman, naogopa ewe babangu upatwe na adhabu kutoka kwa nani? Kutoka kwa Rahman. Vipi kutajwa adhabu alafu kuzungumzwe rahma? Rahma na adhabu haziendani. La, ni Rahman, yani mara nyingine ana rahamu, na kwa wengine ambao kwamba wanamshirikisha ni shadidul al-iqab, anaadhibu. Kwa hivyo ndio utaona mara nyingi Rahman inatumika katika adhabu, inatumika katika siku ya nini? Siku ya Kiyama. Hata ukirudi katika Surat An-Naba amma yatasaalun, utapata vile vile kizungumzwa Kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja nini? Ar-Rahman. Anasemaje? Yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Naam, anatajwa nani? Rahman katika nini? Katika kiyama, kwa sababu katika kiyama kuna wale ambao kwamba waliamini watapata rahma Mwenyezi Mungu, na kuna wale ambao kwamba nini, walimshirikisha Mwenyezi Mungu watapata adhabu yake. Kwa hivyo tofauti iliyoko kati ya Rahman na Rahim ni kuwa Rahman ni imekuja kwa wazni wa fa'lan, ambao kwamba inajulisha nini? Sio siku zote yuadumu katika rahma, si kwa wote ni mwenye rahma, kwa wengine anakuwa ni mwenye kuadhibu. Ama Rahim ni mwenye kuhurumia peke yake, haina nini? Haina upande wa pili. Tupo pamoja? Rahim ni huruma, ni huruma peke yake. Kuwekwa naam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huruma yake huenda akakupa ikawa ni huruma, na huenda akakukataza ikawa ni huruma. Rubbama a'taka famana'ak, rubbama mana'aka fa'atak, kama ilivyokuja katika hikam za nani, al-Allama Ibn Ata'illah Sakandari. Yani mtu anaweza kusema mimi naomba, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hajanihurumia, hajanipa kile nilichoomba. Pengine kule kutopewa hicho kitu ndio huruma yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuhurumia. Yani mara nyingine huruma huja kwa picha ya nini? Kwa picha kama kana kwamba si huruma. Kwa mfano ukisoma katika Suratul Kahf, Khidr alipopatana na nani? Na Saidina Musa alayhi salam, wakapanda lile jahazi, safina ya wale masakini, alifanya nini? Alilitoboa, sio? Saidina Musa akashangaa, mbona watobolea wenyewe ndio watafutia riziki? Hii safina, hii jahazi ndio watumia katika nini? Katika kutafutia riziki, mbona watobolea waharibia? Hikma baadaye ilipokuja amwambia nini? Amwambia nilitoboa kwa sababu kuna mfalme huchukua kila safina ambalo kwamba nzuri. Waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, sio? Kwa hivyo kuna mfalme ambaye kwamba kila akiona safina, akiona meli nzuri huichukua. Sasa kule kutoboa ndio ainu rahma. Rahma ilikuwa katika kuitoboa. Kwa nini? Kwa sababu yule mfalme akija akiona imetobolewa hatoichukua, ataiwacha, itabaki nao. Lakini ukisema usiitoboe, atakuja yule ataichukua, watakosa safina nzima. Afadhali wabaki na safina ambayo kwamba ina tundu kuliko safina ambayo kwamba inachukuliwa yote. Kwa hivyo mara nyingine rahma huja kwa picha ya nini? Huja kwa picha kana kwamba sio rahma, lakini ndio rahma yenyewe. Mtu anaweza kukaa kaomba mtoto, atakwambia bana, mimi miaka 10, miaka 15 naomba rahma, lakini naomba mtoto, lakini mtoto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanipi. Pengine kule kutokupa yule mtoto ni rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa. Kwa nini? Wajuaje ingekuwa ni mtihani kama angekupa mapema mtoto, akatoka mtoto na shakli tofauti tofauti ama na magonjwa yasiofahamika. Sasa bora kutopata kabisa ama bora kupata mtoto mwenye magonjwa ambaye kwamba atakusumbua matibabu kila saa, mtoto ambaye kwamba huna raha wewe wala hana raha yeye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingine hukupa kwa njia ya nini? Kwa njia ya kukunyima. Tupo pamoja, sio? Naam. Kwa hivyo zile rahma zinatofautiana katika mandhari zake, na ndio unaona mtu akija akimtia mwenzake kijembe, akachukua wembe akamkata kwenye tumbo, huwa anahesabika mtu gani? Jambazi, sio? Mbia mambo gani amefanya kwenda kumtia mwenzako kijembe ama kisu kamkata tumbo, atambua ni jambazi, hana huruma. Lakini wewe ukienda hospitali kwa takikana operation, upasuaji, yule daktari akakutia kijembe, ni kijembe kile kile ulichotiwa kule na huku ulichotiwa kile kile kijembe, lakini kule utasema daktari bana na huruma, huyu ataka kumpoza. Vipi kijembe kile kile huku ikawa ni huruma na huku kwengine ikawa ni ujambazi, na kijembe kile kile. Kwa hivyo picha za rahma zina nini? Zina tofautiana. Mara nyingine huja rahma kwa picha ambayo kwamba ni kama kuadhibiwa, lakini ndio rahma nyingine yenyewe. Ndio pale sasa unaona mgonjwa wa sukari yuaja kukatwa mguu. Vipi mkate mguu? Ni kwa sababu usipomkata sukari itapanda, itaingia mwili mzima, itammaliza. Bora akae bila mguu mmoja kuliko afariki kabisa. Ar-Rahman Ar-Rahim ni sifa mbili zinazohusiana na rahma. Hapa kuna somo muhimu sana lazima tulifahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza Qur'ani, anaanza Suratul Fatiha kwa nini? Kwa bismillahi, ambayo kwamba inataja rahma, tena inakaririka Rahman na Rahim. Hii ni ishara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuwa ni katika kila jambo letu tutatakana tutangulize rahma. Katika kila jambo letu, katika miamala yetu tutangulize rahma, katika da'wa zetu tutangulize rahma. Watu wamekuwa hawana rahma na viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ukisoma hadithi, ukienda kwa mwanachuoni kusoma hadithi, kuna kitu kinaitwa alhadithul musalsalu bil awwaliya. Kuna hadithi inayoitwa almusalsal bil awwaliya, yani hadithi ya kwanza ambayo kwamba siku zote shekhe humpa mwanafunzi wake. Yani mwanafunzi anapokuja kusoma, hadithi ya kwanza anayosomeshwa na mwalimu wake ndio hadithi hii. Hadithi gani? Mtume asema arrahimuna yarhamhumur rahman, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye Kurahamu, wenye huruma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nao huwa rahamu. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, ama yarhamukum man fis sama. Wahurumieni, kuweni na huruma na wale walioko katika ardhi, viumbe vya Mwenyezi Mungu, ili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe na huruma na nyinyi. Kwa hivyo imekuja kwa yarhamkum, ambayo kwamba itakuwa ni nini? Ni jawabi ya amri kwa sakna, ama yarhamukum kwa maana ya dua, yani Mwenyezi Mungu awarahamu. Kwa maana ya kwanza yarhamkum, yani mkiwarahamu Mwenyezi Mungu atawarahamu. Na maana pili yarhamukum kwa dhamma, yani mkiwarahamu na waombea na nyinyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu. Almuhimu ni kwa yoyote atakayerahamu viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu naye atamrahamu kiumbe kama huyo. Sasa kijana ama mwanafunzi anakuja kwa shekhe, kitu cha kwanza anachofundishwa nini? Ni hadithi ya rahma. Kwa nini? Kwa sababu ili katika kila hatua yake, katika miamala yake, katika kununua kwake, kuuza kwake, kuzungumza kwake, kulingania kwake, kufanya da'wa kwake, atangulize nini? Atangulize rahma, awe na rahma na viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti na asalib zilizokuwa sasa, wengi wetu wanakosa rahma katika nini? Katika kulingania. Ndio utapata mtu mkali akimwona mtu haswali, badala ya muite vizuri, ndugu yangu, swala ni faradhi, njoo uswali, haifai hivyo, wapata dhambi, swala itakusaidia siku ya Kiyama. Umwambie kwa uslubu mzuri, mwambie twende, mimi naenda zangu msikitini, twende. Utaona mtu amwambia kafiri wewe, uswali wewe, una maana gani wewe, una tofauti gani na ile mikafiri mengine? Angalau uslubu unadhani ndio utamvutia, wazidi kumweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio wazidi kumkimbiza msikitini. Anaulizwa siku moja Sheikh la mashekhe zetu Al-Imam Muhammad Al-Ghazali, na nadhani tushataja kisa kama hicho hapa, lakini tukirudia tena. Siku moja amekuja bwana kwa Al-Imam Muhammad Al-Ghazali, anamuuliza, ya Imam, ma hukmu tariki swala? Ewe Imam, hukumu ya mwenye kuacha swala ni gani? Hataka kujua nini hukumu ya mtu ambaye anawacha swala, haswali. Yule bwana akijua atapewa mihukumu mizito mizito, tambua fasik, kafir, nani. Lakini angalia imam anampa hukumu gani? Anamwambia hukumu yake ni umshike mkono uingie naye msikitini mkaswali pamoja. Asubiri kuambiwa kafir nini, hukumu yake ni ufanyaje? Umshike mkono uingie naye msikitini. Hawa ndio duati, hawa ndio walinganizi, hawa ndo walofahamu namna gani kufikisha watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna tofauti kati ya duati na qudati. Kuna wengine ni dua, wengine ni duat, wengine ni qudat na hukam. Wengine ni watu wa kutoa hukumu, ni makadhi. Yani utakwenda wewe la zaidi utapewa ni hukumu tu, utapewa amfanye kitu fulani, mshirikina, kafiri. Yeye hajui isipokuwa kutoa hukumu tu, lakini kumlingania mtu kwa uzuri, kumvuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumleta yeye hana. Na ndio maana yule mmoja, kisa ambacho kwamba ni waqiia, kimetokea kabisa, true story, katika moja katika miji ya Kiarabu, kuna bwana mmoja mzungu alikuwa anafanya katika baadhi ya kampuni kule, mtu mzima na miaka 60, lakini katika kukaa ile katika kufuatilia kuona Waislamu na kusoma Uislamu, akakinaika kuwa ndo dini ya haki na ndo dini ya sawa. Akaenda mpaka msikitini ataka kusilimu. Akifika apambana na imamu, akimwambia imamu, nataka kusilimu. Amwambia, wewe umri wako haukuruhusu wewe. Umri wako wewe haukuruhusu kusilimu. Yule bwana ashangaa, vipi kwani kusilimu kuna umri muayyan? Yani mpaka ufike miaka fulani, ukivuka hiyo miaka huwezi tena kusilimu. Angalia mtu alivyokosa rahma. Na ndo imamu huyu. Sasa ikiwa imamu yuko katika hali hii, wengine watakuwa katika hali gani? Ndio yule mmoja asema, bil milhi nuslihu ma kad yukhsha taghayyuruhu fa kaifa bil milhi in hallat bihi al ghiyaru. Anasema tutumia chumvi kutengeza vinavyotaka kuharibika. Ha, chumvi yenyewe ikija kiharibika tutatumia nini kuitengeza? Huyo imamu ndo anayetumiwa katika nini? Kutengeza hao maamumina. Yeye ndo atakana awahimize wawe na rahma, awahimize wawe na muamala nzuri na wengine. Yeye ndo wa kwanza hana rahma. Wengine watakuwaje? Huyu tutamtengeza vipi? Amwambia wewe umri wako haukuruhusu kusilimu. Yule bwana maskini lilikuwa mpigo kwake.
Lakini kwa kuwa imani tayari ilikuwa ishamuingia, akatoka akaenda kwa jirani yake. Jirani yake akamfuata akamwambia, Shekhe, vipi mimi nakwenda kwa imamu nataka kusilimu, ananiambia umri wangu hauruhusu. Hebu niambie kusilimu mpaka mwaka gani? Ukifika miaka mingapi ndo huruhusiwi tena kusilimu? Yule bwana akashangaa, akamwambia nikwambia hivyo? Akamwambia naam, niambia hivyo. Akamwambia la, kusilimu hakuna mwaka, njoo nikupigishe shahada. Akamsilimisha pale pale. Na hivi ndio inavyotakikana. Mtu yoyote akikujia kwambia nataka kuingia katika Uislamu, mtemshe shahada pale pale, usisubiri mtu. Usimcheleweshe, usimwambie ngoja kesho ama kesho kutwa nitakupeleka msikitini kwa imamu. Ima umtemshe ama umpeleke pale pale kwa mtu ambaye kwamba atamtemsha. Usimcheleweshe, kwa sababu ukimwacha katika hali hiyo, akifariki baada ya saa masaa mawili, una masulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini umemwacha mpaka akafariki katika nini? Katika hali ya ukafiri. Yule bwana akamsilimisha pale pale, alafu akamfuata yule imamu akamwambia, shekhe, nina swali nataka kuuliza. Kuna bwana jirani yangu ankuja kwako ataka kusilimu, ukamwambia umri hauruhusu. Ni vipi hii? Ni fiqhi ya madhehebu gani ya kusema mpaka uwe na umri kadhaa? Yule bwana akamwambia, mtu miaka 60, kwa lugha za kisasa, miaka 60 yuatesa, yuanywa tembo, yuaenda na wanawake, yuwafanya ya kufanya, miaka 60, ati saida dakika ya mwisho ankaribia kufa aje asilimu aingie peponi kiurahisi? Hakuna hilo. Shekhe, pepo yako. Wewe pepo yako mzuia mtu kuingia peponi? Yaani kana kwamba yeye ampa zile funguo za kuingiza mtu peponi na kumtoa mtakaye. Shekhe, iokoe nafsi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anapita janaza ya Myahudi, Mtume anasikitika, analia, anasema nafsun tafallatat minni, hii nafsi imeniponyoka mimi, hii yani sikuweza kuifikia mpaka kuikinaisha, ikawa nini? Ikawa itakuwa ni yenye kutoka katika Uyahudi na kusilimu, ikaokoka. Nafsi imeniponyoka. Mtume anazililia nafsi ambazo kwamba tayari zishakufa, sisi twazimaliza nafsi ambazo kwamba tayari ziko hai. Angalia tulivyokuwa tunakwenda kinyume, tunakwenda kiibilisi sisi, hatuendi kinini? Kimtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kile kisa ambacho kwamba tushakitoa lakini hatuchoki kukitoa na kitaja tena, kisa cha Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, Sheikh la mashekhe zetu. Amekutana na mmoja katika vijana hao ambao kwamba wao hawana rahma katika nyoyo zao, wanachokijua wao uwa repua nini, hajui kumlingania mtu kwa nini? Kwa tabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufaulu isipokuwa kwa tabia. Mtume ingekuwa ni hivyo, piga ua na nini, hakuna mtu angeingia katika Uislamu, lakini kwa tabia nzuri, kwa akhlaki, kwa rahma, ndio Mwenyezi Mungu Mtume akawavutia. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kwa rahma ndio umekuwa laini na wao, ndio ukaweza kuwakusanya na kuweka karibu. Lakini ungekuwa na moyo mshupavu, ungekuwa na moyo mgumu, lamfaddu min hawlik, wangeondoka hao, wasingekuwa karibu na wewe, wangekukimbia. Mtume aliovutia kwa rahma sallallahu alaihi wasallam. Anakutana Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi na mmoja katika wale vijana. Uenda wapi mwanangu? Naenda katika night club ile, naenda kuwarepua wale watu pale wa muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anayemuasi Mwenyezi Mungu ndo huuliwa. Anayemuasi Mwenyezi Mungu hukumbushwa, afanye tauba, alete istighfari, arudi kwa Allah, hauliwi. Anasema mimi naenda kuwarepua, naenda kuwamaliza. Watamuasi vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yani yeye ana ghera sana na Mwenyezi Mungu kuasiwa kuliko Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia nini? Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wangu mliofanyia israfu nafsi zenu, fanya madhambi, mumeniasi, msikate tamaa na rahma Mwenyezi Mungu, njooni. Mwenyezi Mungu awaita, na yeye ndo anaasiwa, yuwaita, wewe unajifanya una ghera sana, unaenda kuwamaliza. Anatoka anamwambia mimi naenda kuwamaliza bana. Amwambia mwanangu, wale watu ukishawamaliza pale watakwenda wapi? Ambia watakwenda motoni. Sio kufa kwenye sehemu ya maasi, watakwenda motoni. Akamwambia sawa, nataka kuuliza swali lingine. Uliza. Ambia mwanangu, alowapeleka wale watu katika ile sehemu ya maasi ni nani? Akamwambia shetani, Ibilisi tu. Akamwambia na shetani kwa nini awapeleka pale? Akasema kwa sababu wafanye maasi wawe ni watu wa motoni. Sasa amwambia wewe waenda kuwamaliza pale waingie motoni, Ibilisi naye awapeleka pale waingie motoni. Huoni kama lengo lako na Ibilisi mmoja?
Una tofauti gani na Ibilisi? Ibilisi awapeleka pale waende wawe ni watu wa motoni, na wewe ndio kuwamaliza pale wawe ni watu wa motoni. Una tofauti gani na Ibilisi? Mbona kiigizo chako kimekuwa ni Ibilisi badala kiigizo chako kiwe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mbona kiigizo chema kwa nani? Kwa Ibilisi? Kwa shetani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ige na Mtume, nenda wafate, mwambie ndugu zangu haya ni makosa, pole pole kwa rahma watakuja wenyewe. Kwa hivyo hadithi ya kwanza anayosomeshwa mtu ni nini? Alhadithu almusalsal bil awwaliya, ambapo kwamba ni hadithi ya rahma. Anasomeshwa ya kwanza hadithi ya rahma. Katika Qur'ani aya ya kwanza ni bismillahir rahmanir rahim, ni ya rahma. Kwa nini kuanzia mwanzo anapewa vitu hivi ambavyo kwamba ni vya rahma? Kwa sababu yeye awe katika maisha yake atakuwa ni rahim, awe atajipamba na sifa ya nini? Ya rahma katika kila hatuati zake, kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu asema bil mu'minina raufun rahim. Na ndio maana tumefika daraja sasa sisi tutukanisha Uislamu. Uislamu watukanwa kwa sababu yangu mimi na wewe, si kwa sababu Uislamu ndo wenyewe unatukanisha. La, imefika daraja mpaka mustashirikuna wale ambao kwamba wapenda kutafuta madoa katika Uislamu na kuchafua Uislamu, utasikia mtu akwambia Uislamu hauna rahma. Badili aseme Waislamu kweli, Waislamu hatuna rahma, wako wengi tu ambao hawana rahma. Lakini sasa tumekuwa sasa sisi ndio tumeuchafua Uislamu, tunaambia Uislamu hauna rahma. Utaona mtu ajigamba asema sisi tuna kitu kinaitwa hukukul hayawanat, haki za hayawani. Hawajui haki za hayawani zimewekwa na Uislamu. Takwambia Uislamu hauna haki za hayawani. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu yaniona mimi na wewe twamchoma punda wetu, twamtoa bonge la donda hapa, donda kubwa sana twalitoa hapa, ndio kidogo akiwa hataki kwenda tuanze kumfinya finya, tuanze kumtonesha kile kidonda aende. Nani alokuambia umchome? Wallahi wako wengi, mtu punda wake anamchoma donda kubwa hapa. Hiyo ndo rahma. Sasa akiniona mimi na wewe twafanya hivyo, ndo atasema Uislamu hauna rahma ama haujui haki za mahayawani. Lakini akija kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, mwalimu mwenyewe, mkufunzi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa walimu, utapata anapita njiani, kinakuja kidege kinamshtakia. Kidege hichi kidege kidogo hiki kinakuja kwa Mtume chamnongoneza. Masahaba washangaa, kunani? Baadaye Mtume auliza, anamwambia nani amemuumiza huyu kwa mwanawe? Nani ankwenda akachukua nani vile vifaranga vyake? Kumbe yuko mmoja katika masahaba kweli amechukua, akamwambia waregeshe, ankuja kunishtakia vifaranga vyake vimechukuliwa. Angalia Mtume alipokuwa na rahma, mregeshe vifaranga vyake. Siku hiyo ngamia mkali anaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akifika pale mabwana anamwambia Rasulullah, ngoje mkali huyu siingie huko ndani, anaweza kukudhuru. Anamwambia aniatieni, anamwambia nifungulieni mlango. Tumeingia, wale mabwana wenyewe washangaa, wanamwona ngamia tulia, ukali wote umeisha. Anamfuata Mtume mpaka kwenye sikio, anamnongoneza. Mara nyingine ukitoa maneno kama haya watu shangaa, vipi Mtume ajua lugha za hayawani? Kwa nini asijue? Sayyidina, kwani hayakutajwa katika Qur'ani? Sayyidina Suleiman si alikuwa ajua lugha za ndege? Alipozungumza yule chungu si alifahamu? Fatabassama dhahikan min qawliha, akacheka. Ancheka. Kwa nini ancheka? Kwa sababu amfahamu yale maneno. Sasa Sayyidina Suleimani yajua lugha za ndege, lugha ya chungu, itakuwa Mtume asijue? Nani mwenye daraja zaidi kati ya Sayyidina Suleiman na Mtume Muhammad? Mtume Muhammad. Kwa hivyo si jambo la kushangaza, anakwenda ngamia anamnongoneza ya Rasulullah, pa, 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 pa. Baadaye yule mabwana Mtume anawaambia, nyinyi ngamia lalamika, asema mwambebesha mizigo mizito, alafu chakula mnachompa ni kidogo sana, mwangalie ni vizuri. Angalia rahma aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mimi nawe nasema huwa jifanya kichwa kibovu, akatwe shingo shekhe aliwe ngamia huyu. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa angalia, lakini sisi picha tunayoitoa tofauti. Mtu ukimwona paka nje utaka kumpiga mawe, umpige teke. Kwa nini? Ankufanya nini? Mwingine atamwona paka maskini atafuta riziki yake kwenye jala taka, yuko sehemu ya takataka, atafuta riziki yake, mtu achukua mawe anza kumpura. Kwa nini umpiga? Ankufanya nini? Lakini rahma, angalia Mtume anatufundisha, asema kuna mwanamke ameingizwa motoni fi hirra. Dakhalati almar'atu an-nara fi hirra. Kwa nini ameingizwa motoni? Kwa sababu ya paka. Asema la hiya at'amatha wala hiya tarakatha ta'kulu min hashashi al-ardi.
Hakumlisha, hakumpa chakula, wala hakumwacha mwenyewe aende akajitafutie chakula katika ardhi zile, atafute mwenyewe chakula, aende kwenye mapipa sehemu zingine, aende akatafute chakula. Amemfungia chakula, hakumpa, hakumwatilia mpaka amekufa. Mwenyezi Mungu anakwenda kumtia motoni. Kuna rahma zaidi ya hiyo? Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho anatuambia nini? Inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay. Mwenyezi Mungu ameandika ihsani katika kila jambo. Kila jambo Mwenyezi Mungu ame nini? Ameandika ihsani ndani yake. Alafu anatuhusia Mtume anasema fa idha qataltum, mkiua, fa ahsinu alqatla, uweni kwa uzuri, fa ahsinu alqitla, wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, na mkichinja mchinje kwa uzuri. Umemleta mnyama unataka kumchinja, kile kisu kwanza kinoe, kitie makali kwa uzuri, pitisha mara moja tu, sio wewe mkazana kisu hakikati, wamuumiza shingo haikatiki, wamuumiza, huna rahma na yule hayawani. Naam, chinje mara moja yaishe. Mpaka katika katli, katika kuua. Naam, mtu mathalan ameua, kisasi si auliwe? Naam, auliwe, lakini auliwe kwa njia nzuri, kusifanywe tamthili ati mkatakata vipande ama sijui mkata na kisu. Auliwe kwa njia nzuri. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabahtum fa ahsinu adh-dhibha. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muda umeenda, tumalizie na hadithi ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rahma yake kwa wanyama, napokea Imam Tabarani asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema irkabu hadhihi dawab salima wala taj'aluha karasiya li ahadithikum fil aswaqi wat-turuqi farubba markubatin khairun min rakibiha wa aktharu dhikran lillahi min. Asema hivi vipando nani? Ngamia, farasi, punda, hivi tunavyovitumia vipando katika kuvipanda, vipandeni kwa njia nzuri, kwa usalama. Asema wala taj'aluha karasiya li ahadithikum fil aswaqi wat-turuqi, msivifanye vikawa ni kama viti vya mazungumzo yenu katika njia na katika masoko. Kuna mtu aweza kuwa yuko juu ya farasi ama punda, na mwingine hivyo hivyo anakuja juu ya farasi na punda, alafu wamepambana njiani, fituru, sawa, katika njia zile wamepambana. Haya, vipi hali shekh, mzima? Umesikia habari fulani? Wanaanza kutoa stori za mjini, saa nzima wanazungumza, wako juu ya mnyama. Kwa nini? Shuka, zungumza mpaka ukimaliza, panda uende zako. Mtume asema msiwafanye kuwa ni viti vya mazungumzo yenu katika masoko na katika njia. Alafu anasema farubba markubatin, huenda yule aliyepandwa akawa ni khairun min rakibiha, akawa ni bora kuliko yule aliyempanda. Wa aktharu dhikra lillahi minhu, na huenda akawa anamtaja Mwenyezi Mungu zaidi kuliko yule aliyempanda. Kila kiumbe cha mtaja Mwenyezi Mungu, huenda yule aliyepandwa akawa ni bora kuliko nani? Kuliko yule aliyempanda. Na ndio ikaja katika Qur'ani, ulaika kal an'ami bal hum adall, hao ni kama wanyama bali wao ni wapotevu zaidi. Yani huenda mnyama akawa ni bora kuliko nani? Kuliko mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mnyama mtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mnyama mtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukirudi katika hadithi katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari, kisa cha yule dhib, mbwa mwitu, ameona mtu mchunga yuko na wanyama wake anawachunga, akaenda akamchukua mmoja akimbia naye, yule bwana akamuona akamfukuza mpaka yule dhib akamwachilia yule mnyama. Baadaye amwambia, mbona wanizuia na riziki ambayo kwamba saqahu Allahu ilayya, Mwenyezi Mungu ameniletea hii riziki, mbona unizuia? Mbona waninyima riziki? Almuhim, baadaye yule bwana akashangazwa, akasema dhibun yatakallam, mbwa mwitu azungumza maneno haya tunazungumza sisi, mbwa mwitu azungumza katika Bukhari. Basi yule mbwa mwitu akamwambia, nitakupa ya muhimu zaidi ama yenye itakayokunufaisha zaidi. Akamwambia kule kwenye mitende, yani kusudia Madina, kuna mtu ametumilizwa na Mwenyezi Mungu, nenda kamwamini. Sasa anamtambua kuwa kuna mtume kule, amemtambua mtume, anatambua kuwa ametumilizwa na Mwenyezi Mungu, amemtambua Mungu. Nani huyo? Hayawani. Kuna wangapi ambao kwamba hamtambui Mungu na mtume? Sasa nani bora? Ulaika kal an'ami bal hum adall. Katika Bukhari hiyo hiyo, mmoja katika Banu Israil, mtume aeleza kisa chake, asema alimpanda ng'ombe ng'ombe Farasi ndo kupandwa na punda na ngamia. Ng'ombe ankwenda kumpanda ng'ombe. Ng'ombe shangaa, mwambia lam nukhlaq lihadha, sisi hatukuumbwa kwa hili bana. Sisi Mwenyezi Mungu hakutuumba tupandwe shekhe. Amwambia innama khuliqna lilharthi, sisi tumeumbwa kwa sababu ya kulima. Yani sisi ni kutumiwa katika kulima, sio kupandwa. Sasa ng'ombe ajua kwa nini ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Kuna wanadamu wangapi ambao hawajui hikma ya wao kuweko katika hii dunia? Wangapi? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wangapi hawamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ulaika kal an'ami bal hum adall. Ndio maana Mtume akasema khairun min rakibiha, huenda kawa yule aliyepandwa yule mnyama ni bora kuliko yule aliyempanda. Wa aktharu dhikran lillahi min, na anamtaja Mwenyezi Mungu zaidi kuliko bwana kama yule. Hii ndio bismillahir rahmanir rahim, aya ya kwanza katika surati al-Fatiha. Naam, aya ambayo kwamba imebeba maani mingi, aya ambayo kwamba ina masail mingi, aya ambayo kwamba ina fawaid na lataif nyingi. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, katika darsa yetu itakayofuatia tutaingia katika aya ya pili ya surati al-Fatiha ambayo kwamba ni alhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.